Mheshimiwa Ngeleja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza na mimi naungana wenzangu kupongeza sana kwa kuaminiwa na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza kwa kuipongeza wizara kwa hotuba yao nzuri. Katika kuwapongeza pia nitawakumbusha baadhi ya mambo yanayohusu jimbo langu la Sengerema, lakini pia nitaomba maombi katika baadhi ya maeneo. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ombi langu la muda mrefu. Naikumbusha wizara, naamini watendaji wa wizara pia wako hapa wanasikiliza. Wilaya ya Sengerema tuna hospitali teule ambayo kimsingi inamilikiwa na watu binafsi, ni shirika la kidini la Roman Catholic, lakini ndio hiyo hospitali ambayo imekuwa ikisaidia wananchi wa Sengerema na maeneo mengine yanayozunguka eneo letu. Siku zote nimekuwa nikikumbusha, naona kukumbusha tena kwa mara nyingine, na naamini nitapata majibu sahihi leo kwamba fomu inayotumika pale kutoa ruzuku ya serikali ambao ni utaratibu wa kawaida ina bezi kwenye vitanda 150, lakini leo hii hospitali ile ina uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa kwa kuzingatia uwezo wa sasa wa vitanda 375, zaidi ya 375. Sasa ombi letu liko wizarani, naamini katibu mkuu yupo, ambacho namwomba Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wakati wanatoa majumuisho ya ufafanuzi wa hoja zao kesho, basi hoja hiyo ya ombi letu la Sengerema kwa muda mrefu, na hospitali ya Sengerema kwa kweli inasaidia wilaya nyingine zote zilizoko upande, nyingi zilizoko upande wa magharibi wa mkoa wa Mwanza. Kwa naomba nipate ufafanuzi kuhusu ruzuku, ongezeko la ruzuku kwenye hospitali ya teule ya Sengerema. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu walioshauri kwamba hii bohari ya madawa hii ifungue maduka yake kwa kila wilaya, hospitali za wilaya. Tunafahamu juhudi zinazofanywa katika hospitali za rufaa na pamoja na mikoa, lakini haitoshi, na inawezekana kabisa kwamba changamoto yake ni kwenye bajeti. Lakini kama nilivyoshauri wakati nachangia kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais na kama wabunge wengine walivyoshauri, mafungu haya hatujaridhia mwishoni bado. Eneo la huduma ya afya ni muhimu sana. Usambazaji wa madawa ni jambo mojawapo ya jambo muhimu sana katika uendelezaji wa taifa letu. Tungependa kuona huduma hii na wasogelea zaidi wananchi, hasa katika hospitali za wilaya. Tuangalie namna ambavyo tunaweza kurekebisha bajeti zetu, tukawezesha hii bohari ya madawa kupitia Wizara ya Afya, tuwasogezee wananchi huduma katika kufungua maduka ya madawa katika hospitali zetu za wilaya. Hilo ni jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma hotuba ya wizara hapa. Huko ukurasa umeelezea hospitali za kikanda hasa za rufaa, nadhani ukurasa wa 52. Wameelezea mambo mengi, lakini nataka kusema nina ombi hapa. Taifa kwa muda wote limekuwa likijitahidi sana kujenga hospitali za rufaa kikanda, kurahisisha huduma kwa kusaidia na sekta binafsi na hasa mashirika ya dini. Ninafahamu zipo hospitali kubwa ambazo zina hadhi ya rufaa ambazo zinamilikiwa na makampuni ama mashirika binafsi. Lakini bado tunasisitiza serikali pia haijawahi kusimamisha juhudi zake za kufungua hospitali kubwa za rufaa zinazomilikiwa na serikali. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa Wizara ya Afya hapa, naiomba izingatie na itafakari upya mwelekeo wa ufunguaji wa hospitali za rufaa. Na ombi langu naloweka mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti ni ujenzi wa hospitali inayomilikiwa na serikali yenye hadhi ya rufaa katika kanda ya Ziwa. Ukisoma ukurasa wa 52 hapa utaona zipo kanda ambazo zimeainishwa, zingine zina mikoa miwili. Sitaki kusema hizi mikoa miwili zidharauliwe, hapana. Lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba pamoja na kwamba kanda ya Ziwa tuna hospitali inayoitwa hospitali ya Bugando, kwa kweli imezidiwa. Na mtakubaliana mimi ambao sisi tunaotoka kule mnafahamu huduma zilizoko pale sasa hivi. Sitaki kuwabeza juhudi wanazozifanya wauguzi na wataalamu pale, madaktari, lakini kimsingi wamezidiwa. Hii ndiyo kanda ambayo ina mikoa mingi zaidi, lakini ina hospitali moja tu ya rufaa ambayo kwa kweli kwa mazingira tulionao sasa hivi haimudu na haikidhi. Nilikuwa naomba sana serikali tafakari. Huko nyuma tulishatoa ombi hili na tukaahidiwa kwamba serikali ilikuwa inatafakari kujenga hospitali ya rufaa katika kanda ya Ziwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara hii itafakari na baadaye mtupe maelekeo, matumaini tunakoelekea ni wapi. Uwezekano wa kujenga hospitali ya rufaa kwa kanda ya Ziwa upo au haupo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo moja. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nataka kushauri, na kwa kweli ni kwa kuzingatia hali halisi ilivyo, hizi huduma za wazee Tunaona juhudi za serikali zinafanyika, madawati yamefunguliwa kwa kila hospitali ya wilaya, lakini jambo hili linahitaji ufuatiliaji wa makini. Nashukuru kwamba amesema sasa hivi kutakuwa na madawati ya kutoa taarifa, lakini sisi tulioko site tunafahamu mara nyingi kama alivyosema Mheshimiwa Shabibi hapa na waheshimiwa wengine walivyozungumza hapa, kwa kweli madawati yale yamekuwa kama vile ya kutoa huduma za vipimo, lakini ukifika na kuandikiwa tu ambacho wewe kinakusibu. Wazee wakifika pale hawapati dawa mara nyingi. Sasa nilikuwa naomba jambo hili tuliangalie kwa umakini na kwa macho mawili ili ubora na uimarishaji wa huduma hii kwa wazee, na kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba sisi wote tulioko hapa hata kama sio mzee ni wazee watarajiwa tu, ndio nature ilivyo, tutafika hatua hiyo. Kwa hiyo naomba sana wazee wetu tuwazingatie. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa ninawashukuru sana wizara, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia Mheshimiwa Waziri Ummy, umeniahidi Mheshimiwa Ummy kwamba baada ya bajeti hii utafika wilaya ya Sengerema, tunakaribisha sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kigwangalla, miezi miwili iliyopita ulikuwa Sengerema, tunakushukuru sana kwa juhudi zako ulizofanya, lakini tunaomba tena msichoke kuwazungukia wananchi, kwa sababu kadri mnavyofika ndivyo mnavyoimarisha utoaji wa huduma zinazotokea katika maeneo yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.